Na mtazamaji, karibu tuzungumze kuhusiana na uwajibikaji wa viongozi na mustakabali wa taifa letu kwa sasa hivi, kwa sababu hatuna viongozi wengine ambao tunawategemea kuingilia kati kwa hali ilivyo, na kwa kweli wananchi wamekuwa wakituma jumbe nyingi tu sana, na nitaanza na Nyutu. Je, mnafurahia kinachoendelea nchini Kenya?
La hasha. Mwananchi yeyote, kwa sababu sisi kabla ya kuwa viongozi sisi pia ni wananchi. Hakuna mwananchi ambaye atafurahia kuona kama kwamba nchi yake inasambaratika. Na la kuhofisha zaidi ni kuona binadamu wasio na hatia wakipoteza maisha yao. Kwa sababu kwa muda wa mwezi mmoja hivi uliopita ni watu wengi sana wasio na hatia ambao wamepoteza maisha yao kupitia kwa risasi zilizopigwa na polisi. Na kwa hivyo kama mwananchi mwanzo kabla ya kuwa kiongozi, ni jambo ambalo linahofisha kwamba polisi wetu ni kama kwamba hawana wa kuwadhibiti. Tumeona waziri anayehusika na masuala ya ndani Kipchumba Murkomen akitoa amri kwa polisi kwamba wapige watu risasi. Na hata kama hakusema kwa kuwaua ili wawaue, akasema, akatoa amri wapigwe risasi. Na hofu, Rashid, ni kwamba polisi wetu si wote ambao wanaweza labda kutathmini maelekezo yale na wakatumia risasi ifaavyo. Na ndio kwa maana uliona kwamba siku ya Jumatatu kuna polisi mmoja ambaye alipatikana akijidai kwamba alikuwa na ruhusa ya anasema nina ruhusa ya kukuua wewe, utalala kwenye friji, akisema hivyo kwa sababu ya yale maagizo yaliyotolewa. Halafu jana tukamwona Rais Ruto naye pia akibadilisha tu kidogo, akasema kwamba watu wapigwe risasi miguuni wakipatikana wakifanya hatia. Sasa swali ni je, tunajua kwamba kunazo risasi ambazo hufikia watu wasio na hatia kwa njia ya kupotoka?
Lakini kabla uende, kuna swali nitakuuliza, kwa sababu unapozungumza kwamba nafikiri wanazungumza katika muktadha wa wale ambao wameonekana wakiharibu mali za watu, wakipora mali za watu, wakijaribu kupambana na maafisa wa polisi. Ndio muktadha wa kauli aliweza kuipa.
Naam, na inaeleweka, ni kweli polisi wamepatiwa mafunzo kwamba kikupata kama wewe ni mtu ambaye unaweza kuhatarisha maisha yao na unajua wanafaa waweze kukushika ili kupeleke mahakamani, kwamba kweli wanaweza kukupiga risasi mguuni. Lakini tukiangalia nchi yetu, waliopigwa risasi si wale ambao wamepatikana wakijihusisha na vitendo vya uvunjaji wa sheria kule kwetu.
Naam.
Kwa sababu najua kuna dhana ambayo inatengenezwa ionekane kwamba mlimani ndiko kuna shida. Kule kwetu maduka ya jumla yaliyovunjwa na kuporwa, hakuna hata mtu mmoja ya wale waporaji aliyepigwa risasi. Watu ambao wamepigwa risasi kufikia sasa, Rashid, ni watu ambao hawajahusika katika vitendo vyovyote vya uvunjaji wa sheria. Na kwa hivyo tuna hofu, kujibu swali lako, tuna hofu kuona nchi yetu ikiendelea hivi, pamoja na maswala mengine kwamba uchumi umezoroteka na kadhalika.
Naam.
Na kwa hivyo tuna hofu kama wananchi.
Naam, na nitakuja swala Tabitha kulizungumzia, kwa sababu hili swala lilianza kama maandamano. Kila upande wa kisiasa hivi sasa una wale ambao hawaridhiki na rais watasimamia hivyo, lakini linavyokuwa linaendelea ili swala linabadilika, linachukua mkondo mwingine tofauti, hata wa kikabila linaanza kuchukua mkondo kama huo. Tunaelekea wapi kama taifa, na nyinyi mmesimamia wapi kama viongozi?
Asante Rashid kwa kuwa nasi siku ya leo. Tunashukuru kwa mjadala pia wewe ambao umesema tuweze kuzungumzia. Mimi kama kiongozi, mimi kama mzazi niseme ya kwamba ni huzuni na napeana rambirambi zangu na pole nyingi kwa waliopoteza wapendwa wao. Sio njia ambayo mtu yoyote hata adui yako ungemtakia hayo hata kamwe.
Kwa sababu mimi nikizungumza husema ya kwamba Kenya ni nchi yetu, na mazungumzo yetu ya leo yanafaa kuonyesha umoja na vile tunafaa kusonga mbele. Kwa sababu vita sio suluhisho. Wakati haya mambo yalipoanza mwaka uliopita na vijana wetu ambao kwa kizungu tunawaita Gen Z, ililetwa na ile mkataba wa ile bill ya finance bill, na tuliona kwa kusema ukweli vile waliweza kuzungumzia yale maneno wakayaeleza na zile concerns ambao wao kama vijana walikuwa nayo. Na mambo ikaenda vile ilienda, ikafikia vile ilifikia na mambo kama hayo. Kumekuwa sasa na mtindo ambao wakati jambo limekuja, jambo limetokana na vijana wetu, unapata nao kuna wale wauni ambao sasa wamekuja wakachukua nafasi ya kuwa sasa waporaji na ambao wanaharibu mali ya watu. Ile jambo imegeuka ikakuwa ni mambo ya uhalifu, kwa sababu ukiangalia rasilimali ile wanabiashara wameweza kupoteza ni jambo la kuhuzunisha. Nikikumbuka jana kumekuwa na mama kutoka pande I think ya Murang'a ama akisema kana kwamba vile biashara zake zimeporomoshwa na wauni, vile biashara zake zimekuwa zimeajiri watu wachanga, watu ambao pia wana familia zaidi ya watu wanafika 100,000, amewapa kazi na imekuja imeporomoka. Hiyo sio njia ambayo hata kiongozi yoyote ama mtu yoyote angetaka tuende na mpangilio huo. Tunafaa kuelezana na tufanye mazungumzo ya kupatanisha, mazungumzo ya suluhisho, sio mazungumzo, Rashid, ya lawama, kuangalia ni nani analawama zaidi kuliko mwingine. Wazungu walisema two wrongs do not make a right. Na tulivyo
Utaniwia radhi, maana unazungumza kitu ambacho ndio kimetufanya tuwalete hapa, kwa sababu tunajiuliza, je, yale ambayo yanaendelea kule barabarani, mna nguvu ya kuyatatua katika majukumu mliopewa bungeni? Kwa sababu ndio Wakenya wanauliza, kweli kuna mambo ambayo yanaendelea barabarani, nyinyi kama viongozi Senate na kule katika bunge la kitaifa mnaweza kupata suluhisho kupitia majukumu yenu pale, ama hamwezi kupata suluhisho likapatikane barabarani?
Rashid, hiyo swali ni swali nzuri sana. Suluhisho inaweza patikana, Rashid, nikueleze. Suluhisho ya kwanza kupatikana ni sisi kama viongozi wanasiasa tuweke siasa kando. Tuweke siasa kando, ile tunasema we stop politicking, kwa sababu kila saa kushinda tukiweka lawama upande huu upande ule, hatusuluhishi chochote. Tunafaa kuja kwa pamoja. Mwenzangu Senator Nyutu ambaye ni seneta na mheshimiwa kwa upande ule mwingine wa upinzani na mimi niko upande huu, twafaa kuja pamoja tuweze kusemezana vile tutasongesha Kenya mbele. Kwa sababu tukisema huyu amefanya kosa hili, huyu amefanya kosa hili, atusaidii huyu mwananchi wa chini. Wanasema wakati fahari wawili wanapigana, nyasi ndio inaumia. Na sisi kama viongozi tunafaa kuwa na lengo la mazungumzo, lengo la suluhu, lengo la jinsi ya kusonga mbele, tuweze kusaidia vijana wetu njia ambayo inayofaa. Tukianza kusema ya kwamba huyu kiongozi alituma huyu, huyu kiongozi kasema hivi, huyu kiongozi kafanya hivi, tunasuluhisha kweli? Mimi na yeye leo tuna kazi, kazi ya uongozi na tunalipwa mshahara, tuko sawa. Lakini wale ambao tunawawakilisha wako vipi? Panafaa kuwa na mazungumzo ambaye yanasongesha, sio mazungumzo ya ukabila, Rashid, sio mazungumzo ya nani ametuma huyu kuvuja na kufanya. Tunafaa kukemea automatically kusema ya kwamba hii njia sio njia inayofaa. Tuleta mazungumzo ya vile vijana wetu watazidi kupata riziki na wasije pia wakaharibu zile riziki ambazo zipo sasa hivi. Tunaelewana? Kwa hivyo panafaa kuwa mazungumzo ya kuleta viongozi wote kwa meza, viongozi wa makanisa. Kanisa ni mimi ni Mkristo na naheshimu, na mimi ni Mkatoliki. Hatujaona pia viongozi wetu wa kanisa wakija sasa wakizungumza wakisema hili jambo halifai, tukaeni kwa meza tuweze kuzungumza.
Wanajitokeza tokeza kilani lani.
Ni kulaani kidogo pekee yake, lakini after hii ya Monday, hii ya Jumatatu iliyopita na kufikia leo ambayo ni Thursday, hatujaona wale wa kanisa wamejitokeza kusema ya kwamba tusiende njia hii, tuje pamoja tufanye mazungumzo. Viongozi wa university Wale vijana wetu ambao ni na leadership ya pale katika vyuo vikuu, viongozi wa wanabiashara, kwa sababu hawa wanabiashara ndio tutazidi kusaidiana vile pia wao watapanua ile sekta ya kuweza kuensure ya kwamba wame expand ile biashara ili imeweza kuwezesha opportunities mingi pia za vijana wetu waweze kupata nafasi.
Naam.
Mazungumzo ambayo yanalenga kuleta viongozi wote kwa meza ili tuweze kupata suluhisho ya kusonga mbele na sio mambo ya ukabila, Rashid. Kenya ni Kenya ni moja. Wakati Gen Z wamekuwa pale wakifanya maandamano, hakuna yeyote amesimama akajitwika tagi akasema mimi ni Mkamba, mimi ni Mkikuyu, mimi natoka jamii fulani. Hamna. Wametembea kama vijana.
Lakini hao vijana, na napenda unapozoa hao vijana, maana wanatembea kwa sababu wanahisi, nikileta Samson Cherargei, wanahisi kwamba hawasikizwi. Hao vijana wanahisi kwamba sauti zao hazifiki mahali popote. Alafu angalia matamshi ya viongozi. Wakati vijana, angalia matamshi ya viongozi. Tunaweza sema Cherargei kwa kiasi fulani kwamba mmetufeli kama taifa, viongozi wote. Maana si hatuangalii mirengo ya kisiasa, tukiwachagua mnimu katuwajibikie kama taifa. Je, mmetufeli mabunge yote kuhakikisha kwamba mnapata suluhisho kwa kile kinachoendelea hapa nchini?
Kabla Rashid, asante sana. Nafikiri sijawahi kuwa na wewe kikao kimoja ambacho kama leo, na tutajaribu kuongea Kiswahili.
Naam.
Ninakotoka tuko na shida ya Kiswahili. Ya pili, nataka nichukue nafasi hii kutuma risala za rambirambi ambayo tumempoteza kadi mkuu Abdulhamid Hussein leo asubuhi, ambaye ni kadi mkuu. Tunawatakia familia yake, marafiki na ndugu kila laheri, ambaye ametangulia mbele ya haki. Ya pili ni kutuma salamu kwa Wakenya ambao wanafuata kipindi hiki mahali popote walipo hapa Kenya na ughaibuni. Unajua mimi ni majirani na watu kutoka kule Western, so ni muhimu kutuma salamu sana na watu na wakaaji wa kaunti ya Nandi ambao walinipea heshima nikuwe kiongozi wao. Ya pili, sisi tumesikiza vijana. Nafikiri wakati ile maandamano ya kwanza ambayo iliongozwa na vijana wakati huo ulikuwa maandamano ambayo ikukuwa imeingiliwa na wauni na mikora ambayo tunaona kwa sasa. Wakati huo tuliunda special motion katika bunge la Seneti na tukatoa makataa fulani kwa taasisi mbalimbali na vyombo vya dola ya serikali. Kwanza walikuwa wakati huo wale majenzi ambao walitoka ama wale vijana ambao walitoka walifanya maandamano, walikuwa wamesema kero la ufisadi, ukosefu wa nafasi za kazi na zile opportunities kwa vijana, ile opulence ama excessive na wastage katika serikali za kaunti na serikali za kitaifa, na tulitoa makataa fulani. Kwa mfano tukaambia tume ya kupambana na ufisadi wahakikishe zile kesi ambazo zinafungamana na mambo ya ufisadi, wale ambao wahusika wafunguliwe mashtaka na wafungwe. Tukasema serikali ikuje na mpango kadhaa wa kuhakikisha, kwa sababu watu wengi hawajui vijana. Kama kiongozi ambaye nimekaa kidogo katika uongozi, nafikiri mimi ndio ranking member hapa, ni kwamba kuna vijana vikundi tofauti tofauti. Kikundi cha kwanza ni wale walienda shule lakini wamehitimu, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree. Kuna vijana ambao hawakufaulu kwenda katika mahali popote, wako tu nyumbani, hawa bodaboda na wale wengine. Kuna vijana ambao wanataka kwenda majuu kutafuta kazi. So kuna zile tukasema kama bunge la Seneti, na hawa wenzangu walikuwa katika kikao na waliongea. Ukienda katika ile rekodi ama answered ambayo ilikuwa katika bunge la Seneti, tukakubaliana. Na mimi nataka niseme tumesikiza vijana, kwa sababu ukiona hii Hustler Fund ambayo ilianzishwa na serikali ya Rais William Ruto ni kutarget vijana na kina mama na wasiojiweza, hawa PWDs. Kuna Nyota Fund ambayo ilianzishwa, kuna Kazi Majuu ambayo inaendelea kwa sasa, Kazi Mtaani ambayo tumerudisha inaitwa Climate Works. Na nafurahi wiki jana hata kule Nandi tulianzisha rasmi, ambao wale vijana ambao watafanya kazi mtaani watakuwa wakilipa shilingi 500, wale wasimamizi wao 550. Na mambo ya elimu, najua kulikuwa na shida na changamoto ya university funding model. So hii swala ya vijana watu wengi hawailielewi, ni swala pana sana. So nikisikia watu wakisema vijana wanafanya maandamano kwa ukosefu wa nafasi za kazi ni sawa, lakini vijana ni pana, imekawiwa katika vikundi fulani. Na sisi kama uongozi tumesikia. Kwa mfano, niko na hoja ambayo imewekwa katika order paper. Nafikiri ilikuwa jana, hatukupata nafasi kwa sababu tulikuwa tunashughulikia mambo ya ile impeachment ya Governor Isiolo. Hoja hiyo tunataka tuhakikishe wale interns ambao wako katika Public Service Commission wanalipwa shilingi 15,000, 20,000, hawajapata nafasi, waongezewe kwa sababu wengi wanaishi Nairobi na nchi mikuu ambayo hiyo pesa haitoshi. Ya pili, nimeona katika taarifa na nimejua leo kutangulia si kufika kwa sababu nilikuwa wa kwanza katika studio. Nikafika kama unasoma taarifa ukaongelea juu ya wanagenzi ambao wanatakana kupata nafasi za kazi. Kuna wale interns ambazo wale doctors under CBA tumekubali. Ya mwisho tu nikubalie, hata kwa sasa katika historia ya taifa letu la Kenya, Rais William Ruto katika historia ameandika walimu 76,000 ambao asilimia 99.9 ni vijana ambao ni wadogo. So ukisema tunasikiza vijana, tunawasikiza na kuwatafutia nafasi. Ile rashi tumeona ni ile uhalifu na majangili ambao si maandamano. Nikisikia ndugu yangu Mheshimiwa Nyutu akijaribu kusema polisi wameua watu. Sasa unataka kuniambia Rashid, watu wakichoma hapa Kikuyu police station, wakichoma hapa kotini Kikuyu, wakiharibu Maguna ambaye anatoka kwake, huyo mfanyabiashara ula alichomewa nyumba huko Meru anatoka kwake, hapa katikati mwa jiji biashara zikiharibiwa. Sasa unataka polisi wakupee busu na maua ukienda kushambulia na kuharibu? Ndio maana rais alisema jana wale, hata nimefurahi umerekebisha, kwa sababu katika bunge la seneti huwa tunaitwa point of order na statement of fact na verification of fact. Rais alisema wale ambao wako na nia ya kuchoma police station, kuharibu mali, kuharibu nini, hawa ndio watakikana kupigwa risasi mikuni, kwa sababu hata wale wanakuwa trained kiganjo wanaweza tumia ku mobilize threat, water cannons, kutumia tear gas, kutumia zile rubber bullets, inakubalika kusheria, ingawa kitu ambayo imeharibu taifa hii ni judicial activism. Unaona Jaji Lawrence Mugambi amesema polisi wasivae mask, akasema polisi wasitumie water cannon, akasema polisi wasitumie tear gas.
Takuja.
Najaribu kupea mjadala ile inaitwa context.
Naam.
Context nikubalie tu kwa sekundi 30 nimalizie tu hapo.
Kuna nitakutezea sauti uweze kuipata vizuri alikuwa anamaanisha nini haswa, Bwana Samson Cherargei. Lakini kuna kitu ambacho kama unasema kwamba vijana wamefanyiwa hivi, wamefanyiwa hivi, wamefanyiwa hivi, na kila mara wanapokuwa wanaenda barabarani vijana wanasema kwamba bado sauti zao hazijasikika, na imefika mahali kwamba ili swala linachukua mkondo tofauti. Lengo la kuwaleta ni kwa sababu ili swala linachukua mkondo tofauti na mkondo ambao si mzuri, na nyinyi ndio mna kibarua cha kuhakikisha kwamba hatuelekee huko, lakini kati yenu pia bado siasa zimewagawanya. Nani atakuwa mtetezi wa hili taifa ama nani atawapa suluhisho wale ambao hawajaridhika na kile ambacho kinawafanya waende barabarani?
Asante sana Rashid. Na pia mimi nimefurahi kwamba hii ni nafasi yangu ya kwanza kuja katika hii kipindi.
Naam, karibu.
Ya kwanza pia nitoe rambirambi zangu kwa jamaa na marafiki wa wale vijana wetu 32 ambao waliuawa katika maandamano ya Sabasaba na kuwatakia kupona haraka wale wote ambao walijeruhiwa. Wengi Rashid, tumeambiwa kwamba walikuwa tu katika salama za nyumba zao, wakiwa wanaendelea na maisha yao. Wengine walikuwa wanaosha nguo, wengine walikuwa wanaona televisheni, lakini hizi risasi za polisi wetu zikakatisha maisha ya wengi. Ile tulishuhudia siku ya Jumatatu, kabla ni kuja kwa swali lako, ni ile tunaweza tukaita mauaji ya kiholela, ukiukaji wa agizo la mahakama kwamba polisi wasiende pale bila mavazi rasmi, na tukaona pia kukiibuka kikosi kipya ambacho kinasemekana hakiajibiki vilivyo ama hakiajibiki kwa yule mkuu wa polisi. Ni kama inakaa kama ni killer squad hivi, tuliwaona pale na Subaru 10. Na ni jambo la kusikitisha kwamba tumefika mahali tumefika. Kuna msemo ambao ulisemwa na rais mmoja wa Marekani, alikuwa anaitwa Thomas Jefferson, na kwa Kiingereza alisema when tyranny becomes the law, rebellion becomes duty. Ama ni kusema wakati ukatili unapokuwa sheria, basi uasi unakuwa wajibu. Na tumefikia mahali wa Kenya wanasikia Wamefinywa, wamepelekwa kwa kona kabisa. Ukiangalia gharama ya maisha, ukiangalia bei za bidhaa, ukiangalia mambo ya ajira wa hawa vijana ambao tuko nao, ukiangalia maneno ya demokrasia na hii ukiukaji wa haki za kibinadamu, ukiangalia ile vita ambao sasa imeanzishwa kwa vijana wetu na hata kwa viongozi wa upinzani, unaona kila mtu amefinywa, na sasa ndio unaona
Na hapo ndo kuna swali nitakuuliza Wandeto, kwa sababu ukiongea na kiongozi ambaye ashabiki ama sio mwendani wa rais aliye madarakani, atakwambia wale wametumwa afanye hivi na hivi na hivi. Ukizungumza na mtu ambaye ako upande ule wa serikali, atasema vijana wanatumwa na upinzani. Na wewe sasa unasema kwamba kuna watu wametumwa hivi na hivi. Ni maneno, ni madai mazito yanachangiwa na siasa kwamba tuko pande mbili ya simu, ama ni uhalisia na una ushahidi kwa hilo?
Unajua ukweli wa mambo, na zote tuliona ile maandamano ya Juni 25 na hii maandamano ya Sabasaba, na nafikiri Seneta Nyutu amesema vile zote tumeshuhudia na tuliona. Watu wengi waliripoti kwamba kuna vijana walionekana wameletwa katika maeneo ile usiku wa kuamkia siku ya Sabasaba. Ukiuliza wakazi wa ile maeneo ambao tuliona uporaji wa mali, uchomaji wa majengo, wenyeji wanasema, na tulisikiza watu wa Nyandarua wakisema kama wale watu walichoma magari ya Nyandarua county government. Wenyeji wanasema sisi hatujui hawa watu, hatujawaona. Ukienda Mwea wale watu walichoma ile nice rice millers na ile maduka, hata wale watu walipora maduka ya county ambao Bwana Nyutu alikuwa anasema. Wenyeji wanasema, watu wa ile area wanasema sisi hatuwajui hawa ni watu wa kukuja. Sasa sisi swali ile iko hapa, ni nani ambaye anatuma hawa watu na anawatuma kwa sababu gani? Mimi kama wale watu tuko katika upinzani, sisi hatuna haja yoyote ya kupora mali ya watu wetu, kwa sababu sisi especially sisi kama viongozi wa mlima tunaweza tukakuwa wajinga namna gani kuenda kupora mali ya wananchi wetu, lakini sisi tunaona ni kama kuna mpangilio ili kuleta kisingizio kwamba ni watu wa eneo fulani ambao wanaharibu biashara za watu wa eneo hilo, ili waweze kuleta ile kukuwe na ile uhasama na ile
Mgawanyiko.
Na kuna kitu ambacho huwa hakipendi kuzungumzwa, labda ni makosa kukizungumza, lakini nitakizungumza tupate suluhisho. Amuoni mali imefika, kwa sababu tulikuwa tutarajii tufike hapo, lakini mali imefika kwamba tunaleta dhana na taswira ya uhasama kati, nitazungumza maneno kati ya Mkikuyu na Mkalenjin. Manake tunapoelekea kwa jinsi ambavyo inasukwa na madai yaliyopo, huoni tuna hatari kubwa ya kuleta mgonganisho wa kikabila?
Tuko na hiyo tahadhari na tuliiona jana. Mimi wakati nilimsikiliza rais wakati alienda pale Kilimani, na alikuwa anahutubia kikundi cha kina mama pale Kilimani wakati walikuwa wanazindua ile mpango ya affordable housing ya polisi. Na kuna jambo moja ambalo mimi nilishika sana. Alisema wakati Kibaki alikuwa anaongoza hakupata hii upinzani. Wakati Uhuru alikuwa anaongoza hakupata hii upinzani. Akajiuliza ni yeye, kwa nini yeye? Na vile mimi nilielewa, na labda Rashid niko labda naweza nikakuwa niko correct ama niko wrong.
Lakini tuliongeza Moi.
Vile mimi nilielewa ni kama rais alikuwa anajaribu kusema hii upinzani imenipata kwa sababu mimi si wa jamii fulani, kwa sababu wale viongozi wa hiyo jamii wakati walikuwa kwa uongozi, hiyo jamii haikuwa inalalamika. Sasa wanalalamika juu mimi sio wa hiyo nini. Na hiyo itakuwa jambo la kuanza kushutumu jamii fulani kwamba jamii fulani ndio inaanza kuleta fujo ama makelele.
Na labda pengine Wandeto, kuna swali napenda unaweza labda kuna swali nitakuuliza ambalo kama
Lakini ukiangalia Rashid, ili nimalizie,
Aliongeza pia Moi.
mapendezi Hauoni kama inaweza kuwa imechangiwa fikra, imechangiwa kwa sababu juzi na jana huyo rais alikuwa mzuri. Wakati yule mtu ambaye mko naye upinzani alikuwa na rais pamoja. Alivyoondoka rais si mzuri. Labda ndio sababu inajiuliza maswali. Mbona juzi ilikuwa kwa mnaniimba kwamba mimi ni mzuri, Baada ya kwamba aliondoka ameenda, tumeleta mwingine, wimbo umebadilika kwamba mimi si mzuri.
Ndio nataka kusema hii joto hasira ambayo iko katika nchi, iko Turkana, iko Pwani, iko Magharibi, iko Mashariki. Ukiuliza kijana yeyote, na Rashid tunaweza tukafanya utafiti wetu, you ask the average person on the street, utapata wote wako na hasira kwa sababu ile maneno ambao inawakera wa Kenya sio maneno ya kabila moja.
Naam.
Wakati tuna
Tarudi baada ya muda usiokuwa mrefu ndugu yangu Geoffrey Wandeto, labda tutaweza kumkaribisha Jematiah ambaye ashafika aweze kuchangia. Nafikiri tumeweza kuona kwamba ipo shida, na ndio maana nasema kwamba ni muhimu nimewaleta tuweze kuangalia. So maana kila mtu akivutia upande wake, basi sidhani kama tutaweza kupata mwafaka wa aina yote.
Yes. Yes.
Je, shida iko wapi? Shida iko mikononi mwa wanasiasa ama shida iko wapi? Baada ya muda usiokuwa mrefu.